Watu wamemgusia Zuchu baada ya kuwa watoto wa Diamond Platnumz, Tiffah, Nillan, NJ, Taraji, Taiya, Mama Dangote, Esma wote siku ya jana wameingia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa watu wameanza kumgusia hapa Zuchu na kudai kwamba je, Zuchu ataweza kweli? Kwa sababu watu wanaona kama Diamond kumbe ana watoto wengi. Jamaa na familia kubwa ukizingatia watoto wa Esma Platnumz, Taraji na Taiya, waga wanakuwa pale kwa Diamond, lakini pia Mama Dangote aga yuko pale kwa Diamond, Tiffah, Taraji, Nillan wote pia wamekuja pale. NJ pia amekuja pale. Kwa hivyo mambo ni mengi kweli kweli. Sasa hapa watu wameanza bwana kumgusia Zuchu. Kuna huyu shabiki anasema kwamba Zuchu atapika cha wote hawa. Zuchu atapika cha wote hawa. Kwa hiyo kimoja za kucheka kweli kweli. Huyu akacheka kweli kweli kusema mbavu zangu jamani. Huyu anasema Zuchu angelikuwa dada yangu ningemwambia tutafute shamba Kivule, ajenge hapo kajumba kake, aachane na hii disrespected family. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini Kivule? Huyu anasema kwamba disrespect gani unazungumzia? Wakati anaolewa alijua mume ana watoto, wakija kwa baba yao ni disrespect. Huyu anasema mtu kutembelewa na wanaye, hiyo ni disrespect. Kwani wakati anaingia kwenye mahusiano hakujua kuwa kuna hawa watoto wa mama zao na mama zao. Anasema nyie ndo mtakuja kutelekeza watoto na kutoruhusu mwanao kuja kukuona kisa umeoa. Anasema mi sijaona kosa wala shida watoto kuja likizo kwa baba yao, bibi na ndugu zao. Huyu anasema kwamba ukisikia uchawi ndo huo sasa, ulitaka huyo baba asifurahie na watoto wake kisa amemuoa Zuchu. Huyu anasema jamani, baba asikutane na watoto wake kweli? Anasema kwamba hata kama ni wewe. Huyu anasema kwamba wewe ni wa kiume ujue, majungu waachie dada zako please. So huyu hapa anajiita Mwinyi Mushi, ndo aliyesema kuwa yeye angelikuwa Zuchu ni dada yake, basi angelimwambia watafute shamba Kivule wajenge kinyumba chao, wahamie huko, waachane na familia ambayo ina disrespect. Huyu akasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba jamani, baba asikutane na watoto wake kweli, hata kama ungelikuwa ni wewe. Anasema wewe ni wa kiume, acha majungu, una matatizo ya akili wewe. Huyu anasema kwamba umeongea kwa hisia kali vipi? Huyu anasema kwamba msiolewe na single father ndo hii sasa. Huyu anasema kwani hao wote wanaishi hapo? Huyu anasema wajinga tu hao, watoto wanakosa gani? Huyu anasema kwa hiyo watoto wake ni disrespect. Anasema you sound so stupid. Huyu anasema leo ndo nimegundua sio kila mwenye simu ana akili nzuri. Huyu anasema mtoto aliyezaliwa na mwanamke mwenzako ni mtoto wako pia. Unafaa kumpenda kwa ajili ya gharama, kwa ajili kwamba unapenda, unafaa kuwapenda, kuwajali kwa gharama yoyote ile, na sio lazima uwazae wewe. Unaweza kuitwa ndio unaweza kuitwa mama. Ukimpenda mwanaume mwenye watoto au mtoto, hakikisha unawapata, kwamba hakikisha unawapata na watoto unawapa watoto wake furaha na upendo. Okay. By the way tumemwelewa. Huyu anasema kwamba una roho mbaya wewe, wote kawakuta hao, si angekataa kuwa sitaki, una watoto. Anasema nyie ndo mkiolewa na wababa wenye watoto mnawachemshia maji. Unaonekana hauna maana kabisa mwanamke kuwa na kiroho kichafu. Huyu anasema mwenzio anajua aina ya familia aliyopo, hebu tuliza komwe lako huko. Huyu anasema kwamba nasemaje, roho mbaya tu imekujaa. Sasa mtu jamani asitembelewa na watoto wake. Huyu anasema kwamba wewe mjinga nini, mtu asitembelewe na mwanae. Huyu akaja akasema kwamba unaonekana kibaka wewe. Huyu anasema kosa liko wapi? Si familia yake, familia ya Diamond na hao ni wanae. Anasema ulitakaje hapo sasa? Huyu anasema kwa kweli mimi tu binafsi siwezi. Huyu anasema ila waja bwana, yaani mtu asitembelewe na watoto wake. Mwe anasema wewe unaweza choma mtoto moto, kisa ni mtoto wako wa kambo. Huyu anasema kaka yake Zuchu kunywa Brufeni. Huyu anasema kwamba tatizo lako wewe huangalii maisha yako, unaangalia ya watu, hilo litakutesa sana Mangi.
Anasema Wachaga na umbea wapi na wapi. Huyu anasema ndio maana jina lako Mixx by Yas. Haya, tuachane na wengine, tuanze na wewe. Mwinyi ni watu wa pwani, Mushi ni Wachaga huko. Wewe ni kabila gani? Huyu akaja akasema kwamba uza mabati tu ndugu yangu, acha hasira. Huyu anasema kwamba Zuchu haelewi kabisa hata kwa kuona. Kwa sababu kwamba kwa hiyo watoto wasiende kwa baba yao. Wewe ukizaa utafanyia wanao huo upumbavu kisa una mke, akili fupi kama maisha yako. Huyu anasema kwamba nyie ndo mnatelekeza watoto nyie. Huyu anasema shida sio watoto, unaweza kuwa udogo sana, kwamba unawaza kwa udogo sana. Huyu akaja akasema kwamba ni watoto pia ni haki yao, kwamba ni haki yake, kwamba ni watoto wake pia ni haki yake, ila huyu ni mume wa mtu. Mawifi na mama mkwe kuingia kwako na kwa mbwembwe hivi sio sawa kabisa. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz hakuna shida kutembelewa na watoto wake, lakini mawifi na mama mkwe kuingia kwa mbwembwe hivyo sio sawa. Huyu akaja akasema kwamba shida sio watoto dada, hizo mbwembwe za ndugu na ukaribu wa wamama watoto ndo shida. Huyu akaja akasema ndio maisha yangu kaka, kuuza mabati karibu. Huyu akaja akasema kwamba wewe unaonekana huko kachawi sana. Sasa disrespect gani? Watoto wamekuja kwa baba yao na Zuchu anajua mume wake ana watoto, kwa sababu kwamba kwani alivyokuwa anaolewa hakujua kama kuna watoto tena. Hivi mimi ndo napenda wakijaa nyumbani, nyumba inachangamka sana. Punguzeni wivu, tafuta pesa usije ukatelekeza watoto wako.